Kwenye wilaya yangu nguvu inatumika tu pale ambapo kila jambo limeshindikana, lakini kwenye madai ya wafanyakazi, wafanyakazi hawa wanadai kiwanda na kiwanda kimebinafsishwa. Maana yake kina utawala wa ndani ya nchi yetu na kina utawala wa nje ya nchi yetu. Serikali, wajibu wetu ni kuwateteeni nyie. Kama serikali ikibaki upande wa kiwanda, maana yake wanyonge nyie hamwezi kupata haki zenu. Kwa wajibu wa serikali siku zote ni kuhakikisha haki zenu zinawekwa za kwanza, na serikali inawajibika kuhakikisha imepata haki zenu. Lakini la pili, kama kuna Watanzania wanaingia kwenye utumishi wanashirikiana na watu wengine kuwakandamiza Watanzania wenzao, ni heri ya ukoloni wa zamani kuliko ukoloni wa namna hii. Sababu huwezi kuwa sehemu ya Watanzania alafu uangalie maslahi ya watu. Kwa hiyo mimi ningeomba OCD tusitumie nguvu tena. Watu hawa ni watu wazuri sana. Kama nilikuja walikuwa wamegoma siku 3 na wakakubali siku ya 4 kurudi kazini. Hakuna sababu ya kutumia mabomu. Siku nyingine ukikuta kama wamefunga hapo, tafuta RPC, atajua namna gani ya kufanya ili tuweze kutatua changamoto zetu kwa njia ya mazungumzo. Nimewaambia tangu awali, migogoro mingi inayotatuliwa kwa njia ya bunduki na mabomu huwa inalala, haitatuki. Na watoto watakao kuwepo watakumbuka baba zao na babu zao walivyouawa, watasimama tena kuidai ile haki. Lakini la pili, nyinyi ni watu wazuri pia kwa kujua na kukumbuka tarehe. Tulipaswa leo hii tuanze kuona aidha hela imeanza kuingia au majina ya watu yameshabandikwa na utaratibu wa malipo umeshafanya nini. Lakini kwa bahati mbaya hakuna mlichokuwa mnakijua. Na ndio maana katibu wetu anasema naye alishindwa kuambia. Na mimi nikiangalia GN ya 2007 ile namba 233 23 inaongelea habari ya mshahara wenu kwa 150,000 na posho shilingi elfu ngapi? 65. Lakini mimi nashindwa kuelewa, kama mlienda mahakamani na mkashinda, wakaenda kukata rufaa tena mkawashinda, hiki kigugumizi kinatoka wapi? Kwa sababu hapa hawakiuki tu madai yenu, wanakiuka pia amri ya mahakama. Mimi na uhakika wangekuwa wameshinda wao kesi, kuna watu wengine hapa mngekuwa na kesi zingine, na kuna watu hapa mngeshafukuzwa. Lakini kinachonishangaza kingine, kama leo hii hawapo, wanategemea wataishi kwa mfumo huu mpaka lini? Kwamba malipo ya watu ulipi na wao wakigoma unakimbia kwenye ofisi. Sasa mimi nalo ombi moja. Hiki kiwanda kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na kwa bahati nzuri katibu mkuu wa wizara hiyo yupo, ambaye yeye ndo anahusika na mamlaka zote pamoja na kina Swai. Mimi kwa upande wangu ninawataka tu wenye kiwanda wasimamishe shughuli za uzalishaji, wasimamishe shughuli za uzalishaji, na miongoni mwenu asiwepo mtu ndumila kuwili ambaye ajiunge kuendelea na kazi wakati wengine wanadai maslahi yao. La kwanza, wasimamishe shughuli za uzalishaji.
Hatuwezi kuzalisha kwenye mazingira ambayo hayana amani. Lakini jambo la pili, mimi naenda kumtafuta katibu mkuu wa wizara ili achukue hatua stahiki juu ya watawala wanaopatikana ndani ya nchi yetu. Maanake hawa kina Bwana Swai na watu wengine, huwezi kuwa mtawala alafu huna majibu ya kero za wananchi. Na ndani ya wiki hii kabla ya Ijumaa mtakuwa mmeshapata nini? Majibu, hatua gani zimeshachukuliwa juu ya Swai na watu wake. Jambo la tatu, ninaomba tukutane siku ya Jumatatu saa 2 kamili asubuhi kwenye viwanja vyetu hivi. Jumatatu hiyo tutajua utaratibu wa malipo. Jumatatu hiyo mtajua serikali yenu imechukua hatua gani juu ya watawala wanaokandamiza haki zenu. Jumatatu hiyo tutajua namna gani ya uzalishaji, kwa sababu naambiwa pia kuna baadhi ya vifaa vingi vilivyokuwepo humu ndani vilitolewa. Kuna vifaa vilitolewa vikaletwa vifaa vingine kwa lengo la kuongeza uzalishaji, lakini matokeo yake uzalishaji umeshuka kutoka kwenye kile kiwango cha mara ya kwanza kwa vifaa tulivyokuwa navyo sisi, na hatimaye sasa hivi uzalishaji umeshuka kiwango cha chini sana. Na walisema mabadiliko yale yalikuwa na lengo la kuongeza vifaa vyao ili uzalishaji uongezeke, na baada ya uzalishaji kuongezeka ili malipo yenu yafanye nini? Matokeo yake mambo yamekuwa yameenda kinyume. Kwa hiyo mimi naombeni sana, Jumatatu tutakutana hapa ili wote tuje kwa pamoja, na mimi nitakuja na majibu, na ikiwezekana nitamchukua mtu kutoka kwenye Wizara ya Viwanda aje atoe majibu ya uhai wa kiwanda chetu na ajira zetu.